Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tutaenda kujifunza neno la Mungu lenye kichwa kinachosema, je, unamfahamu vipi Mungu? Kwa hiyo wewe mwenye daftari lako, chukua daftari lako. Alafu andika kichwa cha somo, je, unamfahamu vipi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye Biblia, fungua Biblia yako katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto sura ya kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa 4. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Hakuna Mungu ila mmoja tu. Mstari wa 5. Kwa maana ijapokuwa wapo waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile ilivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tukumbuke au tuongee juu ya jinsi tunavyomjua Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa hapo ulipo, ukitafakari wewe kwenye maisha yako, au tangu umezaliwa mpaka leo ulipo hapo kanisani, unamjua Mungu kama nani kwako? Unamjua vipi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani kuna dini nyingi, kuna miungu ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu sisi tuliookoka, Mungu wetu ni mmoja tu, ambaye katika yeye ana nafsi ngapi? Tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ambaye yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi na ndiye mfalme wa milki ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Duniani na mbinguni kwetu anaye control ni huyu mmoja tu, Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pia katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 6:32 na 33. Neno la Mungu linasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msiisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba tunatakiwa kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza, na mengine yote tutafanyaje? Tutazidishiwa. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni wokovu kupitia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitendo cha Yesu Kristo mwana wa Mungu kufa pale msalabani, akatuokoa sisi wanadamu na dhambi zetu. Tunaambiwa na neno la Mungu kwamba baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, anaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Akishaingia ndani yako, tukumbuke kwamba Mungu yeye ndio mfalme wa wafalme, yeye ndio kila kitu. Yeye ndio mtawala, yeye ndio muumbaji, yeye ndio kila kitu. Kama ataingia kwenye maisha yako, maana yake na ufalme wako, ufalme wake Mungu unakuwepo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa mrithi katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Unatembea ukiwa na uungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu katika maisha yetu Yeye ndiyo controller. Maanake kwamba ukiruhusu Mungu aingie ndani yako, ukaruhusu Mungu awe ndiye mfalme wa maisha yako, ukaruhusu yeye ndiyo acontrol maisha yako, baada ya kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umempa maisha yako Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umejisalimisha kwa nani? Kwa Mungu. Sasa unachotakiwa wewe kufanya ni kumuacha Mungu aya control maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umwache Mungu ndio awe direction ya maisha yako. Yeye ndo akupe mwongozo. Nini unatakiwa kufanya, wapi unatakiwa kufika, sasa hivi unatakiwa kusimama wapi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa baada ya kumpa Yesu maisha, kwamba awe Bwana na Mwokozi wa nini? Wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kujua cha kwanza, Mungu ndiye mmoja peke yake. Hakuna Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa duniani tumekuwa tuna tabia moja. Binadamu tumeshindwa kumweka Mungu kwenye viwango vyake ilivyo sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumeshindwa kumweka Mungu kwenye viwango vyake ilivyo sawa sawa. Sina maana ya kwamba binadamu anamweka Mungu kwenye viwango vyake, ila nina maana ya kwamba mwanadamu anamtafakari Mungu isivyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ipi? Kuna muda tunamchukulia Mungu kiwepesi, kiurahisi. Tunamuondoa kwenye ule uungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vitu vingi sana hapa duniani vinatuhubiria kuhusu maisha mengine ambayo tunaamini yana nguvu kuliko Mungu, ingawa kwa midomo yetu tunakiri kwamba Mungu ni ana nguvu kuliko hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hii ugonjwa unaowatesa, maumivu wanayoyapitia kwenye maisha, wanayaona kuwa ni mazito kiasi kwamba wanamshusha Mungu kwenye viwango anavyotakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hii wanapita kwenye situation ambayo wanaamini kwamba hakuna namna wanaweza kutoka hapo. Hiyo inapelekea wewe, inaonyesha jinsi gani unamshusha Mungu kutoka kwenye nafasi anayotakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, ukimjua Mungu ilivyo sawa sawa, hakuna kitu kitakachosimama kwenye maisha yako ukaamini kwamba iko ni zaidi ya uwezo wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanadamu tungewaza ilivyo sawa sawa kuhusu Mungu, naamini maisha yetu yangekuwa ya tofauti sana. Kwa sababu kila kitu kingekuwa kirahisi. Pale ambapo tunaona kwamba hiki kitu tumeomba bado hakijawa, hiki kitu tunakitamani lakini bado hatujakipata, tunasema ni mapenzi ya Mungu Bwana. Mungu yeye angekuwa anataka ingekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tuna huo moyo leo hii tusingekuwa na manunguniko. Leo hii tusingekuwa tunaishi na mizigo ya maumivu kiasi ya kwamba tuone kwamba Mungu ametusahau. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri na ni vyema sana tukajua nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Tukamjua Mungu vile anavyotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza asubuhi ya leo natamani tukumbuke kwamba Mungu ni mmoja tu. Kwa maana ya kwamba matatizo yako wewe sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shida zako unazozipitia, huo ugonjwa unaokutesa sio Mungu. Kuto kupata kwako kazi asubuhi ya leo, mchana wa leo ambao unahangaika maofisi na maofisi, sio Mungu. Kwa maana ipi? Kwa maana hicho sio kikomo. Yupo Mungu anayeweza kutenda ukafanikiwa kupenya hapo ambapo wewe kwa akili zako unaamini kwamba hakuna matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kwamba hicho unachoamini kwamba kinayatesa maisha yako iko, hicho unachoamini kwamba kimeshindikana kwenye maisha yako hicho, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Yupo Mungu mmoja tu kwenye maisha yetu ambaye yeye ndiyo ana control kila kitu baada ya sisi kujisalimisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya sisi kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kila kitu kinakuwa chini yake. Alafu kikisha kuwa chini yake, Yeye ndio anatupangia sisi tunatakiwa tuishije. Yale tunayoyataka ambayo tunayatamani kwa mioyo yetu wanadamu, tunarudi kumuomba. Tunamwambia Baba, tunataka 1, 2, 3. Ikiwa ni kwa nini kinampendeza, ikiwa ni kwa neema yake ambacho anaona hiki kinanitwalia utukufu, atakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hakijafanyika, basi jua Mungu hajaamua kukifanya, ila sio kwamba ameshindwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni anamiliki kila kitu. Yeye ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ameiumba dunia, ameiumba mbingu. Yeye anamiliki mbingu na ardhi, anamiliki kila kitu kilicho kwenye macho yetu na ambavyo havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kumweka Mungu kwenye nafasi yake ilivyo sawa sawa. Na hiyo ndio itakuwa mpenyo wa sisi kufanikiwa kwenye kila kitu tunachokitaka kwenye maisha yetu. Hiyo ndio breakthrough, au huo ndio mlango wa kufikia yale unayoyataka kwenye maisha yako. Kwa sababu hakuna njia nyingine. Yaani hakuna mwanadamu anayejua hatima yake kesho ni nini. Na hakuna mwanadamu aliyepanga kwamba mimi nataka kuzaliwa hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi Herieth nikamwambia Mungu kwamba nataka nizaliwe na Askofu Michael Peter Imani. Hicho kitu sikupanga. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni Mungu mwenyewe ambaye ana mpango na maisha yangu, yeye ndiye aliyeamua mimi niwepo hapa nilipo leo. Na ndiye aliyeamua wewe uwepo hapo ulipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye ndiye muamuzi wa kwamba wewe uwe hapo ulipo leo, unawezaje kujiamulia wewe cha kufanya na sio yeye ambaye ameamua wewe uwepo hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wetu kwa Mungu unatakiwa kuwa yeye ndiyo priority. Yeye ndiyo kipaumbele cha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe yeye wa kwanza kwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye raha, kwenye shida, kwenye furaha, kwenye amani, kwenye huzuni, kila kitu Mungu ndo anatakiwa kuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo ndipo tutakapoweza kufanikiwa kwenye kila kitu, kiroho na kimwili. Tutaachana na manunguniko, tutaachana na mahali ya maumivu kwenye mioyo yetu, tutaachana hata kuchukiana sisi kwa sisi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua sio kwa uwezo wetu sisi, ni kibali na neema ya nani? Mungu kwetu. Ile hali ya kuoneana wivu na kujisikia vibaya kuhusu mwenzio itaisha. Kwa nini? Utajua huyu amebarikiwa na Mungu na mimi zamu yangu ipo. Utajua kwamba aha, Mungu yeye ndo anaachilia baraka na neema. Kama huyu leo ameachiliwa neema yake hapa, basi na mimi ipo neema yangu Bwana. Mlilie Mungu wako, mwambie na mimi nataka niione ile neema ulioachilia kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Itatufanya sisi tuliokuwa katika Kristo kuishi maisha ya utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu tumemfahamu Mungu wetu ipasavyo. Asifiwe. Kwa sababu umemjua Mungu wako. Leo hii wote tupo hapa makanisani, hata hapa tulipo hapa, kila mtu ana sababu kwa nini amekuja kanisani. Kila mtu muulize ameokoka okoka vipi, kila mtu ana historia yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona mara nyingi siku hizi tumebezi, tunawaambia watu kwamba jamani, kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tunajaribu kumtangaza Mungu wetu, si ndio? Katika huko kumtangaza Mungu wetu, katika kumkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Je, hapa ulipo asubuhi ya leo, hapa ulipokaa hapo, kwa nini umekuja kwa Mungu asubuhi ya leo? Jaribu kutafakari. Kwa nini umekuja kanisani asubuhi ya leo? Umekuja kwa sababu ni Jumapili? Umekuja kwa sababu unataka kumwabudu Mungu? Umekuja kwa sababu unataka muujiza? Umekuja kwa sababu kaa nyumbani ni uchovu, ngoja nikapoteze poteze muda. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari ndani yako kwamba kwa nini umekuja ibadani leo. Ilivyo sawasawa, unatakiwa kuja ibadani leo kwa sababu unatakiwa umwazimishe Bwana kwenye maisha yako kila iitwapo leo.
Tuko hapa kumwazimisha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye Mungu wetu. Yeye ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Tunahitaji kupokea kile ambacho ameandaa kwa ajili yetu. Wengine wapo hapa asubuhi kwa sababu wanataka kupata neno. Mtu amekuja hapa kwa sababu anataka kusikia neno la faraja. Anajua hamna sehemu nyingine anapoweza kufarijiwa moyo zaidi ya kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anajua yeye ndiye anayemwazia mema kuliko mtu yoyote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kubadilisha mtazamo wako kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Alafu utaona jinsi ambavyo maisha yako yatafanyaje? Yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kueleza sifa za Mungu. Baada ya kujua Mungu ni nani, tuangalie sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni nani? Mungu ni Baba. Mungu ni Baba kwa maana ipi? Mungu analea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanyaje? Analea. Anamlea mwanadamu sawa sawa na mahitaji yake. Sio mwanadamu peke yake, Mungu analea kila kitu. Ndio maana tunaambiwa kuna wanyama wa porini, kuna ndege wa angani ambao hatujui wanakulaje, wanalalaje, hawafanyi kazi, hawalimi, hawafanyi kitu chochote. Lakini vitu vinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena vinastawi, tena kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anafanyaje? Analea. Mungu anavitunza. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Mathayo 7:7, nitaanzia mstari wa Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mstari wa 9. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Si zaidi sana Baba yenu aliye wapi? Mbinguni, ambaye ni huyu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwetu ni Baba. Tukiangalia maisha ya kawaida ya kila siku, jinsi ambavyo baba anajishughulisha na maisha ya watoto wake. Baba anavyohangaika kukidhi mahitaji ya watoto wake. Kwamba baba anajua kabisa nina watoto watatu. Soma, wanatakiwa kula, wanatakiwa kuvaa, wanatakiwa mahali pa kulala. Wakiwa na shida wanakimbilia kwa nani? Kwa nini? Kwa sababu baba ndiye mlezi wa nini? Wa watoto wake. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kwa sababu baba ni mlezi wa watoto wake, hivyo hivyo mtoto hawezi kwenda kwa baba bila kujua kwamba huyu ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi siwezi kwa mtu yoyote tu kwenda mtu wa kiume nikamwambia nahitaji nguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mpaka nimemjua aliye baba yangu ambaye anaweza kukidhi mahitaji ya nani? Yangu. Ndivyo ilivyo hata kwenye ulimwengu wa roho. Unatakiwa kumjua baba yako ili umueleze mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua baba yako, ukimjua yule anahitajika kukidhi mahitaji yako, anaye ambaye unaweza ukamuendea ukaomba, ukamwambia ninahitaji 1 2 3 kwenye maisha yangu, kwa sababu wewe ni baba yangu. Yaani mambo yanakuwa marahisi. Kwa sababu Mungu anajua wajibu wake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vingine anavifanya automatically kwa kuwa yeye ni baba. Sawa eh? Kuna vitu Mungu kwetu anavifanya moja kwa moja, yani bila kuombwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua mimi huu ni wajibu wangu kwa watoto wangu. Tena bila kuchagua. Mungu alivyo mwema. Yaani anajua sasa hivi watoto wangu wanahitaji mvua, anashusha mvua, mimea inastawi, nakula chakula, si ndio?
Maji yanashuka hapa, tunakinga, tunatumia kwenye mahitaji ya kila siku, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Anatupa pumzi, anatupa afya njema. Tupo hapa leo kwa sababu Mungu ametupa kibali hicho. Kwa sababu anajua yeye ni nani? Ni Baba, anahitajika kutuhudumia kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vipo vitu vingine Baba afanyi mpaka wewe umwambie kwamba Baba nataka 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukulie mfano kwenye maisha yetu ya kawaida. Mtoto usipomwambia baba yako unahitaji daftari limeisha, usitegemee baba atakupa daftari. Anajua unalo. Bwana Yesu asifiwe. Baba anahitaji kuambiwa mahitaji yetu. Unahitaji kwa Mungu wako, nenda magotini, mwambie Baba, mimi nataka 1, 2, 3, kwa sababu wewe ndio uliniumba, wewe ndio unayajua maisha yangu, na wewe ndio utanipa, kwa sababu wewe ndiye ulikuwa umenipa nafasi ya kuwepo duniani. Kwa hiyo wewe ndio unayajua makusudi ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kulia kwa mwanadamu mwenzio, kwa sababu na yeye anayo ya kwake anayomshinda, hana pa kuyapeleka. Kwa hiyo unapoenda kumwambia mwanadamu mwenzio, na yeye sasa na yale aliyoyabeba anaanza kuwaza, sasa huyu ameniletea ya kwake na mimi. Siku moja nilikuwa kwenye gari, nilikuwa na mtu wangu wa karibu sana, tuko kwenye gari tunarudi nyumbani, akapigiwa simu. Alipopigiwa simu akaambiwa, mtumishi, yani mimi mwenzio huduma yangu naona inaharibika kabisa, yani huduma inanishinda, mambo ni magumu, washirika waeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Ameongea yule mtu kwenye simu. Baadaye yule mtumishi akamwambia tu, Amina, tunakuombea, lakini pia ya kumtafuta Mungu sana. Yule mtu alipokea simu, mtumishi akaanza kulalamika. Yaani huyu mtu ananiletea shida zake, angejua hali ninayoipitia mimi. Yaani angejua huduma yangu ilivyo ngumu. Yaani angejua. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimekaa siti ya nyuma, nikamwambia mtumishi, saa nyingine Mungu ametupa kibali cha kufariji wengine hata kama na sisi tuna machozi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimpa mtu uwezo wa kusimama tena, inakutia moyo hata wewe mwenyewe ukimwangalia unasema, kumbe inawezekana. Hata kama mimi napitia changamoto, mbona nilimwambia huyu akafanya hivyo, basi na mimi ninaweza nikatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa nyingine haihitaji uwe perfect ili uweze kufanya kitu kwa mtu. Saa nyingine Mungu anakutumia hapo hapo ulipo na ukafanyika baraka kwa wengine, na ukigeuka ukiangalia wengine wamefanikiwa, Mungu amekuwa anakuwezesha na wewe unafikia kusudi lake, kwa sababu Mungu yeye ndiye Baba na anafanya vitu vyake kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu Mungu anachofanya kwenye maisha yetu kina matokeo. Yaani hakuna kitu Mungu huaga bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua kwamba Mungu ni baba yako, una uwezo wa kumwendea yeye 100% akafanya vile apendavyo kwenye maisha yako. Lakini angalizo, usimlazimishe kufanya. Yesu asifiwe. Usimlazimishe kufanya. Kwa sababu gani? Mungu anajua lililo stahili kwa muda huo kwenye maisha yako. Ukimlazimisha Mungu kufanya, mwisho wake utaanguka. Mwisho wake ni mbaya sana ukimlazimisha Mungu kufanya kwenye maisha yako. Tunaweza tukawaona wana wa Israeli. Wana wa Israeli walitendewa mambo mengi sana na Mungu. Mengi mno. Mungu aliwatoa Misri. Mungu akawapitisha jangwani. Lakini bado wana wa Israeli walipata manunguniko kwa sababu tu walikosa kula nyama. Yaani kukosa kula nyama. Hivi jaribu kutafakari kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu umefanyiwa mangapi na Mungu tangu umezaliwa? Unapumua, una afya njema, una sehemu unalala, una uhakika wa kula. Kitu kimoja tu kinakufanya umuone Mungu si wa maana kwenye maisha yako. Tena kitu chenyewe ni kidogo sana. Wana wa Israeli walimkosea Mungu kwa sababu ya kutaka nyama. Nyama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa kuwaonyesha kwamba mimi ni Mungu na uwezo wa kuwapa nyama, akashusha kwale. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikula kwale kiasi kwamba zikawaua.
Kwa maelfu walikufa. Ardhi ilifunguka wakadumbukia wakafa. Kwa nini? Kwa sababu walimlazimisha Mungu kufanya kitu ambacho Mungu alikuwa hana mpango wa kukifanya. Na sio kwa sababu alikuwa hana mpango wa kukifanya tu, kwa sababu alijua hiki si wakati wake muda huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe unapoenda kwa baba yako kumuomba baba yako, ujue kwamba anaweza akajibu, anaweza akanyamaza, na anaweza akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka zingine tunazitaka zinaua. Baraka nyingine sio baraka kwenye maisha yetu. Hasa zile tunazozilazimisha zitokee kwenye maisha yetu isivyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka zingine zinaua kwa sababu tunazilazimisha zitokee kwenye maisha yetu. Lakini tukimwacha Mungu afanye kwa wakati wake, Mungu wetu ni wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niliandika sifa nyingine ya Mungu, Mungu wetu ni wa utaratibu. Mungu wetu yeye hakurupuki. Sawa eh? Mungu wetu yeye hakurupuki. Kama ilivyo mtoto ana stage za ukuaji, basi Mungu wetu naye kwake kuna vipaumbele. Anafanya vitu vyake kwa mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukiwa unaona kwenye maisha yako unataka kuendesha gari zuri, je, una uwezo wa kumiliki gari zuri kwa wakati huo? Au ni baraka tu ambayo unaitamani kwa macho kwa sababu unaona wengine wanaendesha magari? Na Mungu ambavyo anachelewa, unaenda kwa Mungu unalia, unamwambia Bwana, mbona mimi unisikii? Bwana mimi mbona unipi gari? Bwana mimi nimekuomba sana. Bwana, unaanza kumlalamikia Mungu. Mungu anakuepusha na anguko. Mshukuru Mungu kwa hiyo baraka uliokuwepo nayo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baraka zingine zinaua. Yale mengine tunayoyalazimisha kwenye maisha yetu yanaua. Sasa just fikiria kikawaida. Huna uwezo wa kugharamia mlo wa mara tatu kwa siku. Si ndio? Yaani wewe hela yako unaoipata kwa siku, hauna uwezo wa kula asubuhi, mchana na jioni. Alafu unaenda kwa Mungu unamuomba gari. Hiyo service unafanya na nini? Eh? Au ndo baada ya kukupa gari atakufungulia mlango? I say, hebu mwambie Mungu afanye mapenzi yake, usiforce baraka. Usiforce nini? Kubarikiwa. Eti ili uendeshe ukipita mndani, yule amebarikiwa. Hey, jamani mwenzetu ana Mungu. Mungu yupo hata hapo ulipo. Yaani bila kujua wewe, wapo watu wanamtukuza Mungu kwa sababu ya wewe hapo ulipo. Ila wewe mwenyewe unaweza usijue. Yaani wewe mwenyewe ukijiona unajidharau. Bi Mluguru hapa amekaa maskini ya Mungu, mpole bibi wa watu, anajiona yeye hana mambo mengi anafanya kwenye maisha yake. Lakini wapo watu Bibi Mluguru ni role model wao, wakija hapa ibadani wanasema hakika huyu bibi anaomba, huyu bibi amewekeza kwa Mungu, huyu bibi anamtafuta Mungu ilivyo sawa sawa. Lakini yeye akijiangalia anaona hana kitu anachofanya. Anajiona mnyonge. Mimi nasema hivi, kila kitu kwenye maisha yako kipo kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kila kitu kwenye maisha yako kipo kwa sababu ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo hata siku moja usijidharau, alafu usilazimishe mambo. Mwache Mungu ajitwalie utukufu vile ilivyo sawa sawa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakusaidia hata kuondoa manunguniko. Hamna kitu kibaya mbele za Mungu kama manunguniko. Mungu hapendi manunguniko. Yaani ukitaka kujua, kasome story ya wana wa Israeli ndio utajua kwamba ni jinsi gani Mungu hapendi manunguniko. Ilifika hatua hata Musa alianza kunungunika. Aliponungunika Musa ilitokea nini? Akufika mji wa ahadi. Si ndio? Akaanza kumwambia Mungu, hawa watu ulionipa hawa. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kumlaumu tena Mungu. Anaanza kuona Mungu kama haelewi hivi. Anaanza kuona Mungu amempa mzigo mkubwa ambao unamuelemea. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuangalia lile kusudi la Mungu la kumpa kibali yeye kuwavusha wana wa Israeli.
Mungu aliamini kwamba Musa ana uwezo wa kustahimili, ana uwezo wa kuwabeba wana wa Israeli, hata kama yeye mwenyewe hajui kama huo uwezo alikuwa nao, lakini Mungu alijua kwamba huyu ndiye mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha mapenzi ya Mungu yatimie kwa wakati kwenye maisha yako. Usilazimishe mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kwamba Mungu wetu ni wa nini? Ni wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, sifa nyingine ya Mungu, Mungu anajibu maombi. Hii Mathayo 7:7 tuliyosoma mpaka 11 inaeleza kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu wetu anajibu maombi. Ukiwa na uhitaji, ukiwa na haja zako, nenda mbele za Mungu. Mweleze. Mungu ni baba, tushasema, si ndio? Baba ukimweleza mahitaji yako hata kama hana, lakini kuna hali fulani ya faraja ile ya kutua lile ulokupo nalo. Kuna hali fulani ya amani ambayo utakuwa umeipata kwa sababu umetua mzigo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hatojibu kwa muda huu ambao wewe unatamani yeye ajibu, haimaanishi hajasikia, haimaanishi haoni, ila anakuwazia yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Ila anakuwazia yaliyo mema. Kuna watu leo hii wamekaa kanisani muda mrefu sana, miaka 5, 6, 7. Inafika kipindi wanaona kwamba mbona sisi sasa tushakuwa tunafanana na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi yuko kanisani, mchana yupo kanisani, jioni yuko kanisani, kila siku yuko magotini. Lakini kile anachoamini yeye anakiomba hakijawa. Bwana Yesu asifiwe. Vingine vinachelewa ili muujiza wako uwe mkubwa. Vingine vinachelewa ili muujiza wako uwe nini? Yaani wewe just fikiria kwa akili ya kawaida. Binti aliyeolewa na miaka 24 na binti aliyeolewa na miaka 50, upi una ushuhuda? Miaka 50. Kwa hiyo saa nyingine hiyo ni jinsi yako ya kutengeneza nini? Muujiza wako kuwa mkubwa. Yaani watu wakisikia wanawashwa masikio. Imewezekanaje huyu binti miaka 50 jamani ameolewa? Mbona kuna vijana wana miaka 22, 23 hawajaolewa? Mungu ana makusudi kwenye kila kitu kwenye maisha yake ili ajitwalie nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yako ukiwa na uhitaji wako, peleka mbele za nani? Za Mungu, kwa sababu Mungu wetu anajibu maombi. Mungu alimjibu Sara wa Ibrahim, si ndio? Alipata mtoto kwenye uzee wake. Kwani Mungu alikuwa anashindwa kumpa Sara mtoto akiwa na miaka 24? Kwani Mungu nadhani alishindwa kumpa mtoto Sara akiwa binti wa miaka 30? Aliweza. Lakini kuchelewa kwake kuzaa Sara, ndio leo mimi nimesimama hapa madhabahuni nawaambia kwamba Mungu anajibu maombi. Kwa sababu maisha ya Sara yamekuwa kielelezo kwenye maisha yetu leo. Muujiza ule umekuwa neema kwetu sisi ya kutuonyesha kwamba Mungu anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo gumu linalopita kwenye maisha yako hilo, amini kwamba ni kielelezo cha mtu mwingine kesho kuona hakika Mungu anatenda kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimnungunikie Mungu. Tusimnungunikie nani? Kunungunika kunaleta maangamivu. Kunungunika kunaleta kifo. Kunungunika kunaleta kukosekana kwa kufikia kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kunungunika kwako kutakufanya wewe ushinde kufikia kile Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Hebu muamini Mungu. Amini kwamba Mungu ana sababu na maisha yako. Ana sababu ya wewe kuwa pale ulipo. Ana sababu ya vitu vyako kuwa hivyo vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, sifa ya Mungu. Mungu anapenda sisi tumpende.
Mungu anapenda sisi tufanyaje? Tumpende. Neno la Mungu linatuambia Mungu wetu ana wivu. Hamna mtu anayemwonea wivu mtu ambaye hampendi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama atamchukia mtu, lakini atakionea wivu kile kitu ambacho kipo kwa huyo mtu. Anakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepata wazo hapo hapo. Yaani nimepata funuo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi. Ukiona mtu anakuchukia, sawa eh? Ukiona mtu anakuchukia, vitu hivi, anakupenda anashindwa kusema, au una kitu anachokipenda ambacho yeye hana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimuona mtu anakuchukia, ni vitu hivi, anakupenda anashinda kukwambia. Yaani anashinda kukwambia kwamba anakupenda kwa sababu anabaki anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Au una kitu ambacho anakipenda yeye hana. Mungu wetu ana wivu. Sawa eh? Mungu wetu ana wivu. Ana wivu kwa sababu gani? Ametuumba ili sisi tumtukuze yeye. Sasa hata ingekuwa wewe, yani umeumba, alafu iko kiumbe ulichokiumba kinamtukuza mtu mwingine, wewe utajisikiaje? Alafu hicho kinachotukuza chenyewe umekiumba wewe mwenyewe. Hivi hata ingekuwa wewe ungejisikiaje? Mungu wetu ana wivu. Mungu wetu anapenda kupendwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapendwa mpende wawili? Yaani wewe tu binadamu unapenda mpendwe wawili? Na Mungu wetu ni hivyo hivyo. Tena yeye ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mume wako unataka awe wa peke yako, kwa nini Mungu yeye aliyekuumba asiwe wa kwake peke yako? Kama wewe hapo, wewe mtu ambaye hujamuumba, hujamzaa, hujamlea, hujamhudumia, unamng'ang'ania awe wa peke yako. Yaani unamclaim kabisa. Yaani unamdai kwamba huyu ni wa kwangu. Hujamuumba. Alafu hata sio mama wala baba yake, wala hujamzaa. Alafu unamng'ang'ania. Ukimkuta na mtu mwingine unakasirika, unavimba, unaenda kushtaki. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Je, si zaidi Mungu ambaye amekuumba? Ambaye anajua uchungu wa dongo aliofinyanga. Alafu unamwambia eti unaenda kumwabudia shetani ambaye na lenyewe liliumbwa na yeye mwenyewe. Mungu ana haki ya kuwa na wivu. Kwa hiyo acha tumpende Mungu. Tunahitajika kumpenda Mungu. Sio kwa sababu anataka sana upendo wako, ila kwa sababu anataka aone kweli unaamini yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaijua nafasi yake kwenye maisha yako? Ukimpenda Mungu kwa vyovyote unajua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu ukimpenda Mungu kwanza utamuishi. Ukimpenda Mungu utamtii. Ukimpenda Mungu utamwamini. Ukimpenda Mungu utasacrifice kwa ajili yake. Kama vile unavyosacrifice kwa ajili ya mke wako, kama unavyosacrifice kwa ajili ya watoto wako, kama unavyosacrifice kwa ajili ya mkeo, Mungu ni zaidi. Kama una uwezo wa kujizuia mengine, usifanye kwa sababu utaumiza moyo wa yule unayempenda. Si zaidi Mungu. Kuna vitu Mungu anataka tujikane kwayo. Usizani Mungu anataka sana sadaka yako. Ana kila kitu. Ana uwezo wa kila kitu. Kwa nini unatakiwa kutoa sadaka? Anataka kujua unampenda kwa kiasi gani. Kiwango gani umembeba Mungu kwenye moyo wako. Alafu mimi nashangaa, kuna kitu najiulizaga sana. Hivi kwa nini tunalalamika kutoa sadaka mbele za Mungu? Kwa nini? Ni kwa sababu hatuna hela? Ni kwa sababu tunaona sadaka zinakuwa nyingi? Kwa nini? Hivi wewe kabla hujaokoka kule kwa mganga wako wewe, si mpaka Unaanza kulalamika, sadaka zimekuwa nyingi Bwana. Hey. Huko Agano la Kale watu walichinja, yani watu walichinja vile vitu vilivyonona kwa ajili ya Bwana. Na kanuni moja kubwa ya kuonyesha upendo ni kutoa. Yaani hiyo kwa yoyote, hata kwa mume wako. Mke ambaye hapewi zawadi na mume wake hawezi kuwa na furaha. Mume ambaye haoneshi appreciation na mke wake awe na furaha ngu. Hata kama mwanaume. Yaani wewe kila siku wewe unapewa wewe tu. Unapewa wewe tu. Ujitikisi, unapewa wewe tu. Huyu anayekupa naye inafika kipindi anasema, mimi nakupa wewe kila siku tu. Anachoka. Je, si zaidi Mungu anafanya kwa watu maelfu maelfu na maelfu. Alafu bado mijitu yenyewe hatumuoni kama Mungu anafanya. Tunabaki tunalalamika kila itwapo leo. Anachoka. Mungu wetu achoki. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri ni kwamba tupo kipindi cha rehema, Mungu wetu achoki. Ila upo wakati utafika atachoka. Kama alivyochoka huko Sodoma na Gomora huko, akatoa neema ya watu waliokubali wakaokoka, waliokataa wakachomwa kibiriti. Si ndio eh? Itafika wakati unyakuo utafika, na ndio huko kuchoka kwenyewe sasa. Ukimwona akaja baba akachukua kanisa lake, umebaki ushachokwa. Wewe umebaki, umeachwa. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Kama yeye aliweza kumsacrifice mwanae kwa ajili yako wewe ambaye hujafanya chochote kwake, je, si zaidi sana wewe kumuonyesha yeye kumpenda? Amekuokoa bila sababu. Yaani umezaliwa tu kutoka kwa mamako, unasikia kuna mtu kuna lijitu la nguvu lilikufaga kwa ajili yako. Lilitemewa mate likazalilishwa. Wakati wewe hujazaliwa na hata hujui kama utakuja kuwepo, lakini alikufia wewe. Alafu bado unamchukulia Mungu poa poa. Bado unamlalamikia Mungu, bado unamnungunikia na kumuona kwamba hafanyi ilivyo sawa sawa kwenye maisha yako. Tunamkosea sana Mungu. Tunamtoa Mungu kwenye nafasi yake. Na ndio maana tunakwama. Ndio maana tunakwama. Lakini tukifanikiwa kumwangalia Mungu kwenye viwango vyake, tukafanikiwa kumpa Mungu utukufu anaostahili, hatutabaki kama tulivyokuwa. Asubuhi ya leo jifunze kumpenda Mungu. Mpende Mungu kwa moyo wako, kwa mali yako, kwa mwili wako na kwa akili zako zote. Usinungunike kumtolea Mungu. Wewe mbona bado hujatoa? Yaani una mshahara wa milioni 1 umetoa kwa Mungu 200,000, unalalamika. Wakati kuna lijitu huko nyuma linaitwa Ayubu, alipoteza kila kitu. Kila kitu. Pamoja na majipu na mapele na mke na watoto, lakini bado alisimama na Mungu. Bado alisimama na nani? Hiyo ndio sadaka yake kwa Mungu. Unadhani sadaka ni hela tu? Hata kujikana kwako ni sadaka kwa Mungu. Ndani yako unamchukuliaje Mungu? Umempa nafasi gani Mungu? Unampenda kwa kiwango gani? Je, Mungu na mume wako nani unampenda? Mungu na watoto wako nani unampenda? Wewe uliyekuwa tayari utafute hela kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 3 ndo unarudi nyumbani saa 5 usiku saa 7 ili uweze kupata chakula kwa watoto wako, alafu huna hela ya sadaka. Alafu unampenda Mungu. Hela ya kula watoto wako unayo, hela ya kumtolea Bwana huna. Mimi nakwambia mjaribu Mungu kwa matoleo siku moja. Na mimi nina mpango huo siku moja. Niliwahi kumwambiaga mtu Mshahara wangu mimi wa kwanza wote nitamtolea Bwana. Na leo nimeliongea madhabahuni. Kama nitaajiriwa, lakini mimi nimejiajiri, si ndio? Lakini kama ikitokea nimeajiriwa, nikaacha kujiajiri au nikaendelea kuwa nimejiajiri huku nimeajiriwa, mshahara wangu wa kwanza wote wote nitamtolea Bwana. Yaani hiyo ni ahadi yangu kwa Mungu. Sio kwa sababu nataka kitu kutoka kwake. Afu hiyo ni kanuni pia. Tunatakiwa kujua. Hutakiwi kuleta sadaka kwa sababu unataka kubarikiwa. Unatakiwa kutoa sadaka kwa sababu unampenda. Hivyo itoshe hivyo. Ukianza kutoa sadaka na mitazamo utafeli. Kwa sababu Mungu kama hajaliruhusu hilo litokee kwenye maisha yako kwa wakati huo, utaanza kuona Mungu hakujibu. Kumbe sio kwamba hakujibu, sio wakati wake. Na sadaka nimetoa, ndio umetoa, lakini Mungu anaona alistahili hilo sasa kwenye maisha yako. Toa sadaka kwa sababu unampenda Mungu. Zipo sadaka za kunena, ni vyema unaweza ukatoa, lakini usimlazimishe Mungu. Jua kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtolea Mungu ni moyo wa kupenda. Ni moyo wa kupenda. Hata miungu mingine pia inatolewa sadaka. Hiyo miungu mingine tena inatolewa sadaka kubwa kweli kweli. Hao mnaowaona hao mnasema wametajirika hao. Wamechinja watoto wao wengine huko kwa ajili ya kusacrifice, kuwa please hiyo miungu yao huko. Si zaidi wewe ambaye unamtumikia Mungu wa kweli. Yupo Ibrahim huko alitaka kumchinja mwanae wa pekee Isaka. Hiyo ni sadaka inauma kuliko hiyo shilingi 10,000 kwenye 100,000 yako. Hiyo sadaka inauma. Yaani fungu la 10 kwenye 100,000 kutoa 10,000 na kumtoa mtoto wako huyo huyo peke yake, ipi inauma? Lakini alikuwa na moyo wa kupenda. Alimpenda Mungu kwa viwango vilivyo vya juu. Yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya Mungu. Ila wewe uko tayari kufanya lolote kwa ajili ya mke wako na mume wako na watoto wako. Unamsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kumpenda Mungu wote, na mimi pia. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kumpenda nani? Mungu ilivyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho katika sifa za Mungu, Mungu anachunguza mioyo. Mungu anachunguza mioyo. Kwa maana ipi? Ukimwendea Mungu, Mungu aangalie uso wako kwamba wewe ni mzuri sana, una madimples, una mwanya, mweupe, mrefu, mfupi. Mungu anaangalia ulivyomaanisha ndani ya moyo wako. Na kutokana na hilo, Mungu anajibu mambo tunayoyafanya kwa kulingania hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno, sitasoma, nitataja tu mstari. Yeremia 17:10. Ukisoma hapo utaelewa kwamba yeye Mungu afanyi kwa sababu wewe umesema afanye. Anaangalia moyo wako. Kama yale unayoyatenda kutoka kwenye kile unachokibeba ndani ya moyo wako yanafanana na kile unachokiongea. Matendo yako yatokanayo na kile unachokiongea kile. Mungu akiangalia ndani vinaoana. Na kwa kipimo hicho Mungu ndio anatenda kwenye maisha yetu. Kwa kipimo hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukae ukijua hivyo kwamba baraka zingine unazoziomba kwa Mungu huku ndani huku zimejaa kiburi, zimejaa kuharibifu, Mungu hafanyi ng'o. Kwa sababu wapo wengi wamepewa vile vitu walivyoviomba, wameanguka, Kristo wameasi, wameendelea na maisha mengine. Wangapi? Mtu amekuja kwa Yesu hana kitu. Amefika hapa ameomba, amewekewa mikono, Mungu kaachia neema yake, kabarikiwa. Huku ndani, huku nia yake haikuwa Mungu, nia yake ilikuwa mali. Anamwacha Kristo, anaendelea na maisha mengine. Kwa sababu gani? Ameshapata alichokuwa anafanyaje? Anakitaka. Na Mungu wetu sio mdhalimu. Atakuachia we, itafika kipindi anasema sawa kwangu nachukua vilivyo vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua vilivyo? Unarudi moja tena. Unakuta baba askofu, unajua nilienda lakini nilianguka, maisha huko nje baba. Yaani nimefilisika, nimeamua kurudi. Mungu anakuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Au wawe vielelezo kwenye maisha yetu leo. Tumpende Mungu kutoka ndani. Tuazimie mema huku ndani, ili hata pale utakapofanikiwa usirudi nyuma, ujue kwamba yupo Mungu aliyetenda kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mdogo wangu alikuwa anasema nisiinuliwe haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mimi sitaki kuinuliwa haraka haraka. Nikamwambia hutaki kuinuliwa haraka haraka kwa sababu gani? Anasema nikiinuliwa haraka haraka sitajua uchungu wa huko kuinuliwa. Naweza nikajikuta nimefika pale juu nachukulia legelege tu, usiku nikashtuka hamna kitu. Uchungu wa process kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kweli sitaki kuinuliwa haraka haraka. Anipe kwa stage, ili nikigeuka nyuma nione aha, Mungu alinitoa pale. Na hiyo ndio jinsi Mungu anavyofanya kazi. Mungu anataka awe na kitu cha kukukumbusha kwamba Mungu amefanya kwenye maisha yangu. Alama. Mungu anaweka alama. Bwana Yesu asifiwe. Njia zinazokuwezesha kumjua Mungu, njia zitakazokupa uwezo wa kumjua Mungu. Ziko njia kubwa nne. Cha kwanza, utamjua Mungu ukiwekeza kwenye neno lake. Ukisoma neno, ukiwa mtu wa kusoma neno sana, umewekeza kwenye neno la Mungu, utamjua Mungu. Kwa sababu mule kuna shuhuda, mule kuna maelekezo, mule kuna maelezo ya Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, kwa maombi. Unaweza ukamjua Mungu kupitia maombi. Ukitaka kitu kwa Mungu, ukienda miguuni akakupa. Manake si ushamjua Mungu kwamba ana uwezo wa kufanya. Maombi yanatupa kumjua Mungu. Ukitaka kuona vitu, ishara na miujiza kwenye maisha yako, tunaingia kwenye maombi. Mungu anaachia kibali chake, tunapokea. Tunajua aha, kumbe yupo Mungu anayeweza kufanya ishara na miujiza kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia kumjua Mungu kuna viwango. Wekeza kutaka kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu, imani. Ukimwamini Mungu utamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini utamjua, kwa sababu ukimwamini atadhihirika waziwazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Atajionesha waziwazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kumjua Mungu. Cha nne, tutamjua Mungu kwa kuishi maisha matakatifu. Hiyo itakupa kuwahubiria wengine kwamba Mungu yupo, lakini kwa wewe mwenyewe Mungu kukutumia kwa sababu umeamua kuwa nini? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi kwenye Biblia, watu wote walioaminiwa na kupewa kazi na Mungu waliishi maisha matakatifu. Ndio Mungu akawachagua. Aliwaamini kwa sababu waliamua kuwekeza kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwekeza kwenye maisha yako ukiamua kuishi maisha matakatifu. Utamjua Mungu zaidi kuliko iko kiwango unachomjua leo, kwa sababu atakutumia kwa viwango vikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza, je, umempa Mungu nafasi gani leo kwenye maisha yako? Unampa Mungu nafasi gani leo kwenye maisha yako?
Unataka Mungu awe nani kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Je, utaendelea kuona ugonjwa wako ndio Mungu wako? Kwa maana ya kwamba huo ugonjwa hauwezi kupona kwa sababu hakuna Mungu, au huo ugonjwa ndio Mungu wako? Au je, hiyo shida iliyoshikilia maisha yako ndio umeipa kipaumbele kwenye maisha yako kiasi cha kumuona Mungu hayupo kwenye nafasi yake? Unaamua kumpa Mungu nafasi gani kwenye maisha yako asubuhi na mchana wa leo? Jihoji hapo ulipo. Karibuni praise team, naomba tusimame.